Viongozi katika kaunti ya Busia wametakiwa kuingilia kati kuimarisha hali ya hospitali ya rufaa ya Busia. Hatua hiyo itawaondolea wakazi mzigo wa kutafuta matibabu katika kaunti zingine ikiwemo Uasin Gishu. Huduma muhimu na dawa hukosekana katika hospitali ya rufaa ya Busia na zahanati za nyanjani, wenyeji wakilazimika kukimbilia kaunti zingine jirani kama vile Bungoma, Kakamega, Kisumu na hata jijini Nairobi. Jane Cherotich na taarifa hiyo.
Hospitali hii ya rufaa ya Busia iliyoko katikati ya mji wa Busia ndiyo tegemeo kubwa kwa wakazi wa mji huu wa mpakani, ila huduma muhimu haswa za upasuaji ni nadra. Hospitali hii pia inategemewa na nchi jirani ya Uganda. Kwa miezi 6 sasa, familia hii hawajapata usingizi kutokana na hali inayomkumba msichana huyu aliyefura matiti na kujawa na vidonda, kwa sasa wakitegemea matibabu katika kaunti nyingine. Kisa cha pili ni cha mtoto huyu kutoka Teso Kaskazini anayeendelea kutaabika kwa kukosa matibabu.
Ikafika wakati daktari akaniambia huyu mtoto anatakiwa awekewe plastic surgeries. Tena haikuwezekana pia. Tulipoenda hospitalini ikasindikana, haikuwezekana. Na bado mtoto hii matiti bado inaendelea kufura. Hakuna tofauti, anameza dawa lakini sioni tofauti.
Vile ilianza mimi sikujua, mimi nilijua tu ni maumbile, na kumbe nilikuwa na shida. Saa hii ina vidonda, alafu kuna vitu kama mawe ndani, alafu saa hii zinatoka maji. Nimekaa nyumbani, siendi shule.
Viongozi wa kisiasa katika kaunti ya Busia wakitakiwa kuweka juhudi zaidi kuboresha sekta ya afya ili kuwaepusha wenyeji kugharamika zaidi wanapotafuta matibabu mbali.
Nimeambiwa mtoto hali vile alivyo ataumia, so inabidi tu nimpeleke wapi? Nairobi. Hii already inamaanisha huku nyumbani kama hospitali yetu ya Port Victoria, ingine imetajwa hapa ya Mvwayo, hawana vifaa, tunawapeleka kule mbali, ni hali zile pia mali tunawapeleka ni counties kama hizi zetu. So tunaomba waweze kututengenezea mahospitalini pia kwa counties zetu, ndio tusiweze kugharamika zaidi tena kwenda kule nje.
Viongozi katika kaunti hiyo majuzi walimtaka Rais William Ruto kuimarisha hospitali hiyo ya rufaa, kwani rufaa zote hupelekwa katika hospitali ya rufaa ya Moi Eldoret.
Mheshimiwa Rais, sisi tumezaana, tumekuwa wengi. Idadi ya wananchi ya Busia imeshinda size ya hiyo hospitali ambayo tuko na inaitwa referral. Mimi huwa naenda huko kuangalia wagonjwa. It is bad. Support our governor to expand the hospital. Ile hospitali ambayo inatusaidia hapa ni Eldoret. Kila kesi referral Eldoret. Na saa zingine hata kufika huko ni shida. So I propose tusaidie kila sub county, we upgrade the hospitals there, tupunguze ile congestion ambayo iko hapa katika referral hospital.
I represent the people of Butula, and the people of Butula have asked me to ask you specifically. They do not have any hospital facility in Butula. It's a big county without any hospital at all. We move our people to Busia and then they end up going to Eldoret.
Idara ya afya ya kaunti ya Busia imepokea dawa za shilingi milioni 7.3, ila shehena hiyo imekosa dawa muhimu kama vile za kupunguza uchungu.
Siku ya leo tumepokea 7.3 million of an emergency order ilifanywa ya 14 million ambayo imekosa some essential drugs like paracetamol, amoxil ambazo bado zitakuja anytime from today. So for that reason, the situation is not so good. Some drugs are missing, the public is aware. Some facilities might have those essential ones kama paracetamol, amoxil, some don't have. So that is the situation.
Jane Cherotich, Runinga ya Citizen, Busia.